Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Kenya ni nchi ya demokrasia. Hamuwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo ati mpindue serikali ya Kenya. Tafuteni vizuri.
Naam, Sophie, nafikiri kauli ya rais inajieleza moja kwa moja. Je, vijana wa Gen Z wanapanga kuipindua serikali au la?
La. Wajua Nimrod, nikueleze kinachotishia serikali hii ya William Arap Samoei Ruto ni kuwa vijana tumeshikamana. Sikujui lakini nakupenda. Ukipigwa risasi nitakuja kukusalimia huko hospitalini. Ukishikwa nitakuja kwa police station kukusaidia. Hicho ndicho kipengee ambacho wanasiasa wa sahii hawaelewi. Kwa nini wamezoea siasa ya kutenganisha watu kikabila, kulingana na mahali unaishi, wewe ni maskini, mimi ni mdosi. Wamezoea siasa kama hiyo. Lakini kile ambacho tunaleta sisi kama vijana ni siasa safi, siasa ya mapenzi, siasa ya kumfikiria mwingine umfikirie wewe mwenyewe. Kitu hicho kinamchanganya sana, na kwa hivyo alipokaa lazima kuje na story ambayo itasaidia wale ambao wako nje ya nchi ama wengine kuona kwa nini anatumia fujo kwa vijana, na ndio apate sababu ya kutumia fujo kwetu, lazima aje aseme sisi ni wagaidi. Nikimalizia sasa hivi, acha nikuulize, NIS imepewa bilioni 58.7. Kazi ya NIS ni kuipa serikali intelligence. Kwa hivyo kama president anatuita wagaidi, kazi ya NIS ni nini? Si ni kuona huo ugaidi kabla ufanyike. Basi hizi pesa 58.7 billion za kazi gani kama hawezi sema sisi ni wagaidi kabla tufanye huo ugaidi?
Mimi nimekuita hapa unijibu, wewe uniuliza mimi maswali. Sijui sasa
Hizo pesa zapaswa ziondolewe.
ni gani?
Pesa hizo zapaswa ziondolewe. Juu hazifanyi chochote, hawafanyi kazi yao.
Aya, zuia hapo. Mheshimiwa Tony Barasa, kwa rais kutoa kauli kama ile, nafikiri ni sidhani kama kuna rais mwingine tumemsikia akitoa kauli kama ile isipokuwa nafikiri marehemu hayati Mzee Jomo Kenyatta wakati akikabiliwa na hali kama hii, nafikiri ilikuwa katika mji wa Kisumu ama kitu kama hicho. Kwa Rais William Ruto ambaye aliingia uongozini kwa mihemko, siwezi kusema kwa uungwaji mkono mkubwa sana, kwa sababu tukiangalia hesabu ya IEBC zile kura alizomshinda nazo Raila Odinga ni 250,000 hivi. Kwa hivyo ina maana kwamba aliingia akifahamu kwamba kutakuwa na, hata kama si maandamano ya Gen Z, kutakuwa na utofauti wa kimafikira na kadhalika kwa sababu ya jinsi alivyoingia mamlakani. Lakini hata hivyo aliingia mamlakani akiwa na mihemko, ahadi chungu nzima na kadhalika. Inakushangaza kwamba miaka mitatu baadaye anakuwa ni mwenye kuzuka na kauli kama hizi za kwamba kwanza kuna watu wanataka kupindua serikali yangu, nataka waandamanaji wanaozua vurugu wapigwe risasi mguuni.
Asante Nimrod. Jambo la kwanza ambalo lazima tuelewe ni kwamba wakati ya context ya siasa katika taifa la Kenya kulikuwa na upinzani, na vile umeeleza, rais alikuwa mmoja wa wale alitangazwa mshindi, lakini hakutangazwa mshindi kwa kura zote za wananchi wa Kenya, kumaanisha kulikuwa na 50-50. Vile umesema chini ya pengine kura 200,000 ambayo mara nyingi tunasema ilitoka pengine Bungoma, lakini ujue kwamba kulikuwa na wafuasi ambao hawakuwa wake. So kubalance between the two. Then two, huyu rais ambaye tunasema pia si Mungu, ni binadamu na anaweza kuwa na utelezi wa ulimi. Na huyu rais ako katika njia panda kuprotect maisha ya wananchi, kuprotect mali yao na pia ile wanadamu. Kile mimi nataka ni ombe hii taifa ya Kenya, ni sisi tunaweza iharibu ama sisi wananchi tunaweza kuijenga. Na kile kitu ambayo kinajitokeza wazi katika taifa la Kenya ni about power, uongozi. And what I can advise the Gen Zs, because I was also Young Kenyans for Raila in 2007 kukiwa na mambo ya Pentagon. Najua sasa hii technology imekuwa juu sana, but initially in 2007 kuendelea, we used to have what we call engagement of, yani kuja kwa meza na kuongea, this is our demands.
The most weapon ambayo Gen Z wako nayo sahihi, and I can give them for free, is for them to have their voters. Kwamba mapinduzi maalum ni ile contract ambayo itaisha 2027. So go vote for whichever candidate you want. Lakini ile tunaangalia sarakasi ambayo tunaona, tusitumiwe na wanasiasa wale pengine wanataka njia mkato kuingia kwa power.
Lakini Tony, kama ulivyomsikia Sophie, Gen Z hawatumii na mwanasiasa, hakuna mwanasiasa anawaita barabarani.
That one, I can tell you, Nimrod, we live in this country.
Wanatumika.
Ukiona mtu anasema my daughters Gen Zs, msirudi tena kwa nini kwa sababu mtapigwa risasi. What are you saying? Kumaanisha behind the scene kuna mtu ambaye, we live in this country, Nimrod. Let's not use our young men, our daughters. I know Gen Zs are partyless, they say, they are leaderless, they say. But behind the scene kuna wale ambao wanachukua that opportunity ya kujua kwamba Gen Zs are leaderless, they are partyless, so they want to plug themselves inside there.
So Mheshimiwa Tony, Sophie anapinga. Sophie.
Wajua shida ya hawa wanasiasa wa leo ni wanatuona sisi ni wadogo na sisi ni wajinga, na katikati ya masikio yetu hakuna kitu. Sisi tunatolewa barabarani na shida zetu, Nimrod. Mimi nina watoto wawili, ninalipa shule, ninalipa nyumba, ninalipa msichana wa kazi. Yet hakuna mtu ambaye anakuja kuniongeza mshahara, ilhali kwanza unakuja kuchukua huo mshahara wangu zaidi. Sisi tunatolewa nje na kudorora kwa uchumi wa nchi hii. Tunatolewa nje na hali ya afya ya wale ambao wako hospitalini hata saa hii hawawezi hata pata zile katheta za kutoa mkojo, yet wamevunjika mguu. Inabidi waekewe vibuyu 5 liters, wanaekewa hapo jerrycan ndio wakojole kwa sababu hakuna hata katheta. Mimi natolewa nje na deni ya nchi ambayo budget ambayo inawekwa inalipa deni ya nchi kuliko zile vitu ambazo zinapaswa kutusaidia. Wacha niambie wanasiasa hawa kitu moja. Wakitaka kutusaidia na wakitaka kubadilisha nchi hii, ni waache kufikiria kuwa tunatumiwa na wanasiasa. That is where you go wrong. Hatuna hata huo muda.
But now, can you tell us your problem to be solved?
Mheshimiwa, wacha niulize hivi.
Yes. Eh. Eh.
Rais William Ruto aliingia mamlakani kwa kutoa ahadi chungu nzima.
Kabisa.
Gen Z katika kilio chao wanasema kwamba kuna baadhi ya, hata mara nyingi utasikia kwamba ahadi nyingi ambazo alitoa mpaka sasa hivi hajatimiza. Swali langu ni hili. Amefanya mkataba mwingine na chama cha ODM kujaribu kutatua baadhi ya matatizo ambayo Gen Z wanazungumzia. Moja ikiwa kuondoa ukatili wa maafisa wa polisi, kuuawa kinyama na kadhalika. Pili ni masuala ya accountability. Tatu, masuala ya economic empowerment. Kipi zaidi ambacho rais anastahili kufanya kutuliza hali iliyoko, ama tuseme kwamba muda ushapita, hakuna tena haja ya kuzungumzia kama atatimiza au hatatimiza?
Unajua kwanza Nimrod, tuwe realistic, eh? Tumekuwa na, okay, tangu tuwe na new constitution tumekuwa na president watatu. Wa kwanza alikuwa Kibaki. Kibaki is the one who changed. Kibaki because he was the instrument of change now. Wa pili akakuwa Uhuru Kenyatta. Watatu sasa ni William Samoei Ruto. Problem zenye ziko sahihi hazijaanza sahihi. They have been there. We call them historical problems. You get it? Now the challenge William Samoei Ruto ako nayo saa hii, wanamwambia tunataka solution saa hii, kama utupei saa hii tunaenda kuandamana. Ngoja tu kidogo.
Mheshimiwa Miruka alisema nyingine, alisema chini ya siku 100. Katika ahadi zake katika kampeni alisema nina suluhisho angalau ya kila tatizo lililoko nchini, hata kule pesa ambazo zinakwenda za madeni ambayo tunakopa na zinaibiwa zinaingia mifukoni mwako. Alizungumza mara kwa mara, tumemnukuu, tumempiga picha, tunazo kanda zake.
Hiyo ni sawa, Nimrod, ukumbuke vitu mingi by the president aliahidi mingi zimetimia. Ukumbuke alisema atarudisha fuel chini, hiyo ilipita. Wakati huo unga ilikuwa juu, akatoa subsidy, akaleta a subsidy from a finished product, akaleta kwa production, akaleta fertilizer, hiyo ilipita. Sasa ukioji mkulima atakwambia kuna faida. Sasa hii mafuta unakumbuka Nimrod ilienda mpaka 230, sasa iko fairly good. Ukuje maisha imerudi kawaida. Challenge tuko nayo saa hii, acha nikwambie, ni some people, okay, I cannot call them some people. People don't want to reason kwamba kila kitu kiko na muda na kina wakati wake. Kama niko na shida ya hii, kutatua hii shida si kubeba jiwe kwenda kupora mali ya mwingine, ni kungoja. Every constituency iko na member of parliament, every ward iko na ward representative, every village iko na chief. Kuita barasa ama mkae chini mseme tuko na shida hii, then we follow the right procedure to solve this problem.
Promises zote Ruto aliongea, zote zingine zimetimia, zingine zinataka muda. Ukumbuke these are politics.
Sasa Mheshimiwa Miruka, kama Mheshimiwa Miruka, kama ilikuwa ni hivyo, kulikuwa na haja gani basi ya kufanya makubaliano na ODM?
Politics, let me give you one thing, Nimrod, very important. Unajua makubaliano ya ODM ni ya juzi. Broad based government it's sustained almost a year now.
Ndiyo, lakini imetokea kwamba wakati ambapo kunaonekana kuna utelezi kwamba aidha UDA ama Kenya Kwanza kupitia uongozi wa Rais William Ruto unatatizika kutekeleza masuala fulani. Ndiposa tunahitaji wenzetu kutuambia ni yapi ambayo tutayaleta kwenye meza tuanze kuyatatua. Hata hayo ambayo yameletwa upya katika meza bado hayajatatuliwa.
Hapana, Nimrod, tuongee ukweli. Hata before broad based tulikuwa na maandamano. Ruto alipokaa so nini immediately hivi maandamano ilianza miezi 3 ikakaa kali, ukumbuke. Kidogo by day overthrow serikali yake. Ikakaa kali. By January walikuwa sasa na Riggy G mwenye sahihi ako sahihi. Sasa walipoendesha hivi ya 25th of last year it was the worst. Mpaka wakakuja bungeni. It now made the president to open up the scope. Unanielewa? But it now due process Riggy G akakaa impeached. Raila alipokuja sasa kustabilize wakae chini kikao kama wazee waseme hili ni shida tutatatua aje, Riggy G was impeached. Sasa Raila akusaidii tena another position with another maandamano ime come up. Kwa hivyo siasa si vile tunaiona hapa nje. Hapa nje kuna watu hupangwa na agree na Sophie. Sophie may be genuine, ya analilia mahitaji yake. Lakini wenye wanalilia mahitaji yake unaweza pata the 100, 200 ni goons wamekuja.
Wenye nyinyi mnaleta, si ndio?
So
Ngoja wewe Sophie sikiza.
Bashir.
Kwanza ningependa kusema kwamba Sophie akisema hawa wanasiasa anamaanisha walio upande wa kulia na kushoto wa
Wote
Si wewe.
Si wewe katika
Ni sisi wawili, sisi wanasiasa.
Ndio.
Na jambo la pili, Nimrod, ni wakati mgumu kuwa mwanasiasa ambaye ana support mrengo wa hii serikali, kwa sababu hata hautapata lolote la kuambia Wakenya, kwa sababu ukiangalia Kenya UDA imefanya, I think for the last almost 3 years, utaona ya kwamba huyu mwanasiasa akijaribu kutetea serikali, he fumbles, anatafuta one or two things na ni ngumu sana,
Hayo ni ukora. Mimi sitafuti. The government has implemented
ngoja amalize.
ni ngumu.
somehow. Na zingine kuna zenye haja implement.
Ngoja amalize. Ngoja amalize. Ngoja amalize.
That's what come to struggle, my friend.
Ngoja amalize.
We can state categorically what the government has done, even in my constituency,
Hakuongea ukiongea.
Mheshimiwa Mruka,
and what it has not done.
Hakuongea ukiongea.
wacha amalize alafu tutakurudisha moja kwa moja.
Wajua Nimrod
We don't fumble.
Naam.
namwonea huruma kwa sababu ni mheshimiwa mzuri sana, anajaribu kutetea serikali, lakini shida ni anajaribu kutafuta moja mbili tatu, halioni kabisa. Mimi acha sasa nimkumbushe, na ningependa kumweleza kwamba October 2021 Rais Ruto alikaa na vijana akawaeleza ya kwamba nitaweka 100 billion ya kuempower vijana. Hiyo hajawahi fanya. Ikakuja June 2022 aka launch manifesto, akawaahidi ya kwamba wakafanya ile mkataba Youth Charter ambayo imepromise mambo mengi kutoka upande wa elimu, kutoka upande wa kuboost HELB funds, kwa sababu mtu kama mimi nimesoma law school through HELB loans. Hiyo yote haijafanyika. Upande wa kuimprove hii wanataka digital economy and creativity, ile ya kuonyesha kwamba ile ubunifu, any person ambaye ako na good creative skills ajipatie fursa katika nchi yetu. So in short, ile ambayo rais amejipata ama ile hali aliyopo ni hali ya kujitakia. Ile situation ambayo yupo ya kuona kwamba vijana wanaandamana, Nimrod, tunasahau ya kwamba waandamanaji inakuambia kwamba wale watu ambao wewe ni rais wao hawana furaha na wewe, wanajaribu kukueleza ya kwamba rais, umekosea ABCD. Na si Kenya, si upande wa serikali peke yake. Ukiwa hata kwa upande wa private sector, Royal Media kwa mfano, mkiwa na shida na management, wafanyikazi mnaweza fanya protest na management itabidi wamekaa chini na nyinyi ili at least kutatua zile shida ambazo mtakuwa nazo. And I think hiyo ndio ilikuwa matarajio ya wale ambao walikuwa wanafanya yale maandamanaji. But tumeona kwamba sasa waandamanaji pia umegeuzwa, upande wa ile utaratibu wa kikatiba umekosekana kabisa, juu umekuwa na a lot of violence, maisha ya Wakenya ambao tunaendelea kupoteza. So jambo la kwanza ili kusitisha ile tension ambayo iliyopo katika nchi yetu ni number one, tusipate storia ya any Kenyan ambaye ameuawa either kwa police station ama kwa prison cells ama amekuwa kidnapped. Hiyo ndio inakuwa the first thing. Secondly, tuko katika hii century, hata hatufai kuongelea mambo na maisha ya mtu kukosekana ama kuuawa. Tunafaa kujiuliza mambo na elimu, mambo na economy, but sasa tumekuwa tuna discuss, je, tunaweza save aje wa Kenya, si kutoka terrorists, hapana, kutoka polisi, na polisi ndio inafaa kuwa protect. So I think ukiangalia historia za zile nchi ambazo zimepotea kabisa, inaanzanga mdogo mdogo. Kwa mfano, watu wanakosa imani na idara ya polisi. Next wanakosa imani na bunge. Kwa wakati wa maandamano, Uliza mheshimiwa, wanawekewa wire mesh hapo, wanakuwa protected kutoka nani? Kutoka wale ambao waliwachagua, kutoka wale ambao wanafaa kuwaletea nini?
Hiyo ni ya juzi. Hii ni ya juzi.
Petition. So vijana wakifanya ile uandamanaji wanafaa kuandika petition, watembee mpaka kwa hao waheshimiwa, but utakuja kupata hata hawakuji kazi, wanatoka na ile basement, wanashika Mombasa Road, wanapotea. So I think ukiona ile hali ambao tuliopo inakuonyesha kwamba tunakosa imani na zile institutions ambazo katiba imepatia a lot of powers. Actually, ningependa kuambia wabunge wetu, because nimefanya na 11th Parliament, ukiangalia ile katiba na sheria zetu wamepatiwa powers mingi sana ambayo wakiangalia wanaweza saidia Mkenya wa kawaida.
Haya. Je, umefika wakati wa mazungumzo ama mazungumzo hayana umuhimu? Lakini kufanya hivyo, mtu msikize aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuhusiana na kauli yake, manake anaonekana kuwa ndio mwiba katika serikali hii ya sasa. Sijui kama mtakubaliana nami ama la. Katika kila serikali panatokea kiongozi mmoja. Mara nyingi imekuwa tukimuona Raila Odinga akisukuma serikali mbio, kwa sasa hivi tunamuona naibu rais. Hebu tumsikilize kidogo tu kauli zake kuhusiana na uongozi wa Rais William Ruto.
If we pick Eugene Wamalwa, to the end. If we pick our sister Martha Karua, and if by God's grace they pick Manrik G, nitakimbiza hii mtu kama baiskeli ya kuibiwa. I have been to the coast, it's one term. I have been to Kisii, it's one term. I have been to Masailand. I have been to Western. I stay in Nairobi. I live with the mountain. And we're going to have by-elections. And that is our first test ya kupeana heshima na Kasongo. Tunataka tuheshimiane.
Mheshimiwa Tony Barasa na Mheshimiwa Miruka, kwa sasa hivi mwiba ambao unakosesha usingizi serikali hii ya Rais William Ruto ni Gen Z na aliyekuwa naibu Rigathi Gachagua. Kuna uzito wowote? Kuna maana kuna wengine wanambeza Rigathi Gachagua, lakini kila wanapozungumza katika mikutano yao ya kiserikali, iwe ni weekend wamekwenda kanisani na kadhalika, wanamtaja yeye.
Ningesema yafuatayo. Rigathi Gachagua amekuwa kiongozi and we cannot wish him away. Two, Rigathi Gachagua amekuja akajidefine. Mwanzo alipokuwa impeached alikuwa na mioyo ya watu wengi sana. But kile kitu ambayo former deputy president amesahau ni kwamba if you package yourself as a national leader, angekuwa kwa nafasi wengi sana. But alifika mahali akajisahau, akaanza kujipackage as if is a leader of watu wetu Mlima. Hiyo pale inatoka Bungoma ikakuja ikaonyesha kwamba alifika mahali hakuonyesha that nationalism, akaonyesha kwamba he belongs somewhere. Yes, we know we come from somewhere. But kitu ambayo opposition wako nayo, unajua hii ni msitu, wanyama ni wale wale. Kibarua ambayo iko hapa mbele, settling for one candidate inaenda kuwa mlima mkubwa sana kwa hao wangwana wetu. Sasa wao kile wangekuwa wanauza agenda, ingekuwa ile agenda ya kwamba this serikali ya William Ruto pengine is not doing A, B, C, D. If we come to power, we are going to do A, this, A, whatever, to sort out the issues. Lakini wao agenda yao mingi ambayo imekuwa pengine kusema hiyo one term, vitu kama hizo, but you are not coming out straight to sema ni nani. It is highest time, my advice kwa opposition leaders sahi, watafute candidate mmoja. Maana ile mimi nakujua hapo mbele, former deputy president atataka awe flag bearer. Nimeona ule anatoka kwa former Matiang'i anataka.
Matiang'i, anaitwa Matiang'i.
Hata jana nimetoka nyumbani, a former CJ Maraga yuko kwangu Bungoma, ako anafanya.
Maraga.
So wao hapo ndio kutakuwa sasa na wale watu watapasuka. Kuna wale wengine watasema acha twende sasa kwa hiyo one term akwe two term, na mwendo yao itakuwa mzuri. Another thing, Nimrod, mimi na chenye nataka niombe taifa la Kenya. This is our country. And the way Sophie said, we want to call this institution to order. NIS should be giving updates to the national government. Wale watu kama pengine wana plan mambo ya chaos. Katiba inaruhusu watu kufanya picketing, demonstration. The same same katiba inapatia serikali nguvu ya kuprotect maisha ya watu na kulinda hiyo maisha ya wananchi na mali yao. So NIS should not sit back Iangalie mpaka rais atoe kauli ya kupiga mguu. Wao wanatakana because they get a lot of money. Inatakana ukuwe proactive kwa vitu ambao wanafanya so that tusifikie pronouncement ambayo rais anafanya. So we must call them to order. Then two, the only weapon ambayo itatusaidia going forward, because now we are a democratic country, ile tu fimbo, silaha, whether we like Ruto or not now, wewe kama humpendi, wait 2027 umtoe kwa ballot. But kukuja na, okay, the law allows us to demonstrate, but demonstrate knowing very well the only weapon we have ya kumtoa ni hii.
Sophie yuko hapa atatueleza.
Atatueleza.
Ama atolewe na mheshimiwa na wenzake.
Na ni Mheshimiwa Mirugi.
Ama atolewe na mheshimiwa na wenzake.
Ama akufe.
Kama ana nguvu Sophie.
So wewe
Vile anavyosema
Amesema
Si ni ukweli?
ati ama kufe.
Si constitution imesema hivyo?
hapana,
Sophie, vile anavyosema Mheshimiwa Tony, unaandamana nayo ama la?
Unajua
Kwamba njia pekee mlionayo kwa sasa hivi ni ya aidha kujikusanya, kutoa elimu, kuhamasishana kuhusiana na umuhimu wa kuwa aidha na kitambulisho kwanza, halafu kujitayarisha wakati wa kuanza kuchukua kadi za kura, za kupigia kura.
hiyo ni sawa, hajakosea, lakini ningependa kumkumbusha kuwa kifungu cha katiba cha 129 kinasema mamlaka ambayo rais ako nayo, ametoa mamlaka hayo kutoka kwa wananchi wa Kenya na anapaswa kuendeleza mamlaka hayo kulingana na katiba ya Kenya. Kwa hivyo katiba imesema kuwa yule mtu ambaye ako na nguvu zaidi Kenya hii si rais, ni sisi wananchi, na ninaweza kulingana na article 1 ku exercise hiyo power directly or indirectly through you, my elected leaders.
Lakini bado kuna wabunge ambao pia wamepapia katika masuala mengine, wanasema kwamba hata mkichukua kura wao wataiba kura.
Kwa hivyo wataiba ndio walisema, na mimi ninataka kuambia hivi na nini sasa unataka
kura ibe yangu,
Ngoja amalize.
kutufunza na tumeona mkiiba
Kuna wabunge ambao wamezungumza hivyo, utaniambia kwa nini wanasema.
hakuna kuiba kura of late.
Umeiba before na imefanyika na sio, unajua yeye ameketi hapo na akasema kuwa shida ambazo tunapitia Kenya sahii hazijaanza wakati ambapo Ruto
Fafanua alafu nimpe Mheshimiwa Miruka.
Which is true. That's a fact.
amekuwa rais.
Yeah, that's a fact.
Kitu ambacho ninataka kukuambia mheshimiwa ni kuwa kazi ya Ruto si ya kukuwa mtu wa kuteta kama mimi.
That's a fact.
Anapata mshahara kama rais wa Kenya ili alete suluhisho kwa shida ambazo tunapitia sisi kama Wakenya. Ningependa kumpa tu suluhisho moja tu, hata si nyingi, moja. Reduce your expenditure. Punguza zile pesa ambazo unatumia ukizurura Kenya hii. Punguza zile pesa ambazo unampa naibu wako kuenda kupeana nje in the name of economic empowerment, kumbe ni campaign mnafanya. Punguzeni hizo pesa ambazo mnatumia hapo nje. Ningependa kumwambia mheshimiwa hapa kuwa kuna vuguvugu la nchi ya Serbia ambao walishikana, opposition mzima ikashikana, na ni Gen Z wa Serbia ndio walifanya hiyo opposition mzima ishikane, na walikaa chini na wakachagua kiongozi mmoja ambaye alienda hapo na akatoa huyo kiongozi katika mamlaka hayo. Na huyo kiongozi alikuwa na tabia mbaya hadi alifanya election ikaenda runoff, lakini nguvu ya wananchi ndio ilichukua usukani mwishowe. Kwa hivyo hilo ndoto ambayo ako nayo ati hatuwezi toa rais, ati vuguvugu litavunjika sijui nini.
Sawa. Wazo zuri.
Kuna hope
Lile kila deputy president the former.
Mheshimiwa Miruka, masuala mawili vile alivyozungumza Sophie. Kwanza, je, kuna hofu serikalini katika baadhi ya viongozi wa serikali kwamba wanahofia kwamba Gen Z wanaweza wakawa na msukumo kiasi kwamba waamue katika upinzani nani atakayewakilisha masuala yao?
kweli.
Pili, unapomsikiza mbunge ambaye mnaketi naye katika bunge la kitaifa akisema kwamba hata kama hatutakuwa na kura za kutosha tutamuibia rais, inakupa hisia za aina gani unapokwenda kuzungumza na wananchi wa Bomachoge Chache na kadhalika, inakupa hisia za aina?
Hiyo kitu ya hiyo point ya kusema kwamba unaiba kura, that's a reckless statement to me. Na nimekuambia, unajua watu wengine they are carried by excitement. Unajua mtu anaweza kuwa mbunge lakini hajajielewa vizuri because there is no way unaambia unaweza iba kura za siku hizi. Nimrod yosiiba. Let me give you how people vote. You have a voter side. Unanielewa? Unaenda una queue hapo kwa queue, kila party iko na agents. Kwa hivyo kuiba kura si 1 and 1 plus 1.
Sasa mbona wanazungumza hivyo?
Kuzungumza ni reckless tu.
Hawaoni pia wanaongeza joto la
Yeah, hiyo ni kawaida ya watu wengine. Unajua katika hii siasa nilikuwa miaka siku moja hapa tena. Siasa inakaanga na pande mbili, si kama kanisa. Kuna wenye nakupenda na kuna wenye hawakupendi. Wenye hawakupendi hata umpe chop. Let me give you politics. Inakaanga na 100%. 50% Nimrod watakupenda kwa maendeleo na the way you do your things. 30% Unanielewa? Hawatakupenda hata ulime barabara mpaka kwa bedroom yake, hata kupenda bado. Sababu zake anajua. Na kuna wenye anapenda pesa. Ukimpea pesa atakuimba, usipompea pesa anaruka kwa kwingine. Kwa hivyo siasa inakaanga hivyo. In this scenario, Kenyan politics is local and is tribal. That's the reason why sasa hivi umeweka clip ya Riggy G. Ameenda Marekani. Baada ya kwenda Marekani kutafuta usaidizi zaidi ya kuja kusaidia Kenya, amechukua tribal politics in a developed country. Kusema kwamba mimi ni mtu wa mlima, kushikana na huyu. Riggy G, he was a member of parliament for one term. The same same man anachapa gave him an opportunity to be a deputy president and he made his name. Ameshindwa kukaa as a deputy president, amekaa tu miaka 2. That's the reason kumsikiza kitu yake ya maana sana ni one term na Ruto, ananga agenda.
Ai?
Kwa hivyo ikifika wakati, wacha nikwambie ni usikize vizuri. Ikifika wakati wa siasa, siasa ni tofauti na kitu watu naona hapa.
Mheshimiwa Miruka, nataka ufikirie hili, tunakwenda mapumziko, lakini nataka mfikirie hili.
Hata one term ni agenda. Hata one term ni agenda.
Kile anachofanya Rigathi Gachagua ni tofauti na alivyofanya naibu rais William Ruto wakati akiwa naibu wake Uhuru Kenyatta wakati akifanya kampeni.
Yes, tofauti sana.
Nataka ufikirie alafu tuje tuweze kuliona. Alafu tuone kama, alafu tuje pia tuzungumzie kauli, alafu tuje tuzungumzie kauli ya iwapo tunahitaji kuwa na conclave ya mazungumzo au la. Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde na sehemu yetu ya ukumbi.